Timu yote inafukuzia vikombe vyote viko mbele yake, na gemu ya Pamba ya leo na Simba mi naitazama kama Pamba kwa Simba ni kama mtoto anaenda kufundishwa kutembea, atategemea mwendo ambao atapelekwa na Simba kwa namna ya tactical flexibility ya Simba, uwezo wa Simba, mwenendo mbovu wa Pamba sasa, uzoefu wa wachezaji wa Simba, maamuzi ya mechi na mahitaji ya mwendo wa mechi yako chini ya miguu ya Simba. Kwa nini? Kwa hiyo quality ambayo Simba wako nayo. Lakini Pamba tunategemea wao waone Simba watafanya nini ndio kisha tuone wataamua nini. Lakini kweli ulivyo, sioni mahala ambako Pamba wanaweza wakafanya chochote mbele ya Simba. Simba kwa Pamba anaenda kumfundisha mtoto kutembea, mwendo ataamua yeye. Mwendo ataamua yeye. Lakini nikirudi kwenye swali la pili ambalo sasa umeuliza nini makombe? Makombe Simba yote yako kwenye race. Kwa sababu huwezi kusema nachagua kombe hili ukishindwa. Kwa lazima uyapambanie yote uone unayapata. Kinachoweza kukatisha ni pale unapodondoka. Sio uanze kusema vita hii mimi sipigani, hii naacha, hii napigana. Utakuwa sio mpambanaji. Mpambanaji anashindwa pale aliposhindwa, sio anapopambana. Sasa hivi Simba wanapambana. Hesabu yao ya kushindwa ni pale wanaposhindwa. Ukishindwa finali tuseme nimeshindwa. Lakini kusema finali hii nataka huku niache huku, ngumu. Ngumu sana, ngumu sana.
Okay. Twende sasa kwa wenzetu kule barani Ulaya, UEFA Champions League. Nafikiri tayari tumefahamu timu ambazo zinaenda fainali katika klabu bingwa barani Ulaya, ambapo fainali hiyo ambayo itachezwa kule Munich nchini Ujerumani. Inter Milan dhidi ya Paris Saint-Germain. Unampa nafasi nani zaidi kuchukua taji hili?
Mechi ile ni ngumu. Mechi ile inatupa mambo mawili: uzoefu na ndoto. Paris Saint-Germain ndio timu inayoongoza kuwa na vijana wengi wenye umri mdogo kwenye michuano hii, wakiwa na wastani wa miaka 24.7. Paris Saint-Germain. Wanasema watu wa mpira, mchezaji kijana sio perfect, ila ana energy. Yani mchezaji kijana hajakamilika, lakini yuko tayari kujifunza, kupambana, kuelekezeka na kuelekeza. Mchezaji mzoefu anaweza kupa vitu kwa utimamu sana. Kinachoonekana kwa kikosi cha Paris Saint-Germain hakina wachezaji wazoefu sana, lakini kina wachezaji wapambanaji kwa sababu ya umri wao.
Ndio.
Wapo wazoefu. Ukitaja Ashraf Hakimi ni mzoefu, kashapita timu kubwa Mwakinyo, lakini wale wengine wakina Bradley Barcola, bwana mdogo Nunes, ukiwataja hawa wengine Vitinha, nani ule mwingine, wale vijana wengine
Marquinhos, Vitinha, kuna center back moja anaitwa Pacho yule vijana wadogo.
Pacho, vijana hawa sasa hivi ni wachezaji wa ndoto. Ukirudi kwa timu kama
Inter Milan.
Inter ina wachezaji wazoefu. Henrikh Mkhitaryan UEFA Champions League kacheza akiwa na Dortmund, unafahamu rekodi yake.
Manchester United ilikuwa hiyo.
Manchester United alikuwa nayo ile Europa ya Mourinho, yupo yeye. Kwa hiyo time, kwa hiyo unagundua hao wachezaji ni wazoefu dhidi ya wachezaji vijana.
Kwenye taji.
Kwa hivyo ni mechi ya njaa na ndoto.
Ndio.
Njaa ni hawa vijana, ndoto ni hawa wenye experience.
Ndio.
Kwa Paris Saint-Germain na Inter Milan ni mechi ya njaa na ndoto kwa sababu ya hiyo experience wise imekuwa. Kwa sababu unapozungumzia Paris Saint-Germain ni myriad squad, wachezaji ambao ni vijana wanatembea, wana nguvu, na utagundua kwamba hii ndio timu inayocheza kitimu zaidi. Teamwork. Kwa nini? Hawa hawategemei kipaji cha mtu. Kaondoka Mbappe, lakini wametengeneza timu kwa sababu moja ya project kubwa ambayo wameifanya Nasser Al-Khelaifi, mwenyekiti wao, ni kujenga kikosi kipya kwa uwekezaji wa vijana kutoka kwenye Galacticos. Kutegemea majina na performance, walikuwa na Messi, walikuwa na Neymar, hawakupata mafanikio. Wakarudi twende kwenye serious football project, tuje na vijana, tujenge timu shindani isiyokuwa na majina makubwa, itupe mafanikio. Mithili unavyoiona Simba ndio Paris Saint-Germain. Jenga timu mpya, haina majina makubwa lakini inaleta mambo makubwa. Luis Enrique tengeneza project. Ndio maana unaona wachezaji wale wote wana njaa, wote wanapambana kwa uwiano, hawategemei kipaji cha mtu kiamue mechi.
Na ukiangalia hata material ya wachezaji wa Paris Saint-Germain, hakuna hata mchezaji yoyote ambaye amefanikiwa kupata taji hili. Vile vile pia hata kwa Inter Milan kuna baadhi ya wachezaji ambao walau wamefika finali kama kina Lautaro Martinez walifika finali ile, walifungwa bao 1-0 na Manchester City.
Martinez.
Ila wenyewe PSG nafikiri ndio huenda wachezaji wengine kwa ni finali yao ya kwanza.
Ndio maana nikasema hii ni mechi ya njaa na ndoto. Kuna watu wana njaa ya mafanikio, kuna watu wana ndoto za mafanikio. Wenye njaa ya mafanikio ni hawa Paris Saint-Germain. Hawajawahi kufika wengine finali, ndio hii ya kwanza, nusu ndio hivi hivi na kila kitu. Lakini wengine ukirudi kwa PSG, kwa Paris Saint-Germain, kwa Inter Milan, Inter Milan unapomzungumzia coach kama Simone Inzaghi, juzi tu alikuwa kwenye finali hii dhidi ya Man City misimu miwili nyuma.
Kwa Inter Milan. Ndio.
Kwa hiyo yeye anarudi, ni miaka mitatu nyuma, yeye anarudi kwenye hii finali akiwa na dream kubwa.
Kwa maana kwamba pengine afanye kitu fulani. Kwa hiyo ni mechi fulani. Lakini wao wanabebwa na experience wise ya coach Luis Enrique, ana hili kombe.
Akiwa na Barcelona.
Kwa mara ya mwisho Barcelona wamechukua naye 2015 kama sikosei. Wamechukua na Luis Enrique. Nafikiri kwa watu wanakumbuka time watakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ana experience coach, ila ana squad ambayo bado ni changa. Kwa maana malleable squad, kikosi ambacho kichanga lakini kina ndoto. Na hawa wakubwa wengine ni wao kina njaa ya mafanikio. Hawa wakubwa wengine ni ndoto tu, kwa maana sasa tuchukue tutengeneze historia. Kwa hiyo ni aina ya mechi ambayo naitazama itakuwa ya kiushindani sana. Ya kushindani sana. Kwa sababu wamekutana hao wote wana good tactical structure. Unajua nimekuwa naangalia watu wanatoa maelezo na kutoa mifano kwamba mbona hawa sasa wameruhusu sana idadi kubwa ya mabao kwenye mechi zao, wanawataja Inter Milan.
Inter Milan.
Wameruhusu goli 7, wameruhusu goli ngapi wamefungwa. Nikasema kwenye football tunachoangalia ni kuwin game, sio makosa yaliyokufanya unaupambania mchezo. Kama umeshinda, umefungwa goli 7, umeshinda, umeshinda tu. Maana una ile capacity ya kushinda game. Lakini ukirudi kwa Paris Saint-Germain, udhaifu wao mkubwa ni endurance speed. Wanacheza kwa speed, hawawezagi kumaliza mechi vizuri. Hata jana na utakuwa umeona walikuwa wanapata wakati mgumu.
Ndio hiyo. Hasa kwenye eneo la backline yao umahiri wa Donnarumma uliokosa
Kipindi cha pili backline yao kipindi cha pili na unawajua sasa unapocheza na timu kama Inter Milan ambao wana sharp players, wanasema heartbreak players, wachezaji ambao yani ukiwaona tu wanaweza kufanya maamuzi yote muda wote, wanacheza ni smart side play stage, yani wanacheza kwa smart kama robot.
muda wote nafikiri.
Ni tabu kwa sababu utakapokwenda unaposinzia wao wanaamka, kwa sababu hata Barcelona wameadhibiwa kikubwa, wamekwenda na endurance, vijana wale wamekwenda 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 wamekwenda, mkianza utoto wao wanaonyesha ukubwa.
Walikuwa wamejisahau.
Shida yangu kwenye hii game, Paris Saint-Germain wakileta utoto wataonyesha ukubwa. Mkubwa ni mtu ambaye muda wote anataka kutafuta experience tu, na wameshinda na Barcelona kwa experience tu. Lazima ujue Barcelona wamefungwa kwa experience tu, kwamba mnakwenda mnaona game hii tunaenda nao muda wote tunawakalisha, nyie ndio mnasubiri kuwekwa. Ndicho ambacho nakiona. Kwa hiyo ni game ya experience tu kwa Inter, na hilo ndo wanalojua, lakini kwenye maili nini watajua, watakuja watatafuta tu wataangukia wapi. Lakini nadhani discipline ya coach Enrique, lazima uwe na discipline na coach Simone Inzaghi.
Simone Inzaghi.
Lazima na discipline.
Hao wenzetu Manchester United wanasema kwamba matarajio yao sasa mara baada ya kuwa na msimu mbaya sana kwenye EPL, wanatarajia sasa kufanya vizuri kwenye Europa League ili kusudi iwe kama ni njia yao ya kwenda Champions League. Unawapa nafasi gani Manchester United ambao tayari wana advantage kule San Mames walishinda dhidi ya Atletico Bilbao mabao 3-0, na leo wako pale Old Trafford kukamilisha mechi ya duru ya pili ya nusu finali. Wakati huo pia Spurs dhidi ya Bodo Glimt.
Mimi Manchester United nasema kule St Mames walishazika leo ni 40. Kama umeongoza goli 3 na leo una mechi ya namna hii uko nyumbani, hayo makosa ya kufanya mfungwe goli 4 kwenye timu kama Manchester United inaofahamu haina sehemu inayohesabu mlango wao kutorokea, mlango wao kutorokea kwenye mateka. Unajua wako jela, mlango wa kutoroka ni mechi, ni ushindi wa mechi. Sio rahisi kumpa Athletic Bilbao vijana wa Ernesto Valverde kupata ushindi mbele yao. Kwa hiyo sio rahisi, lakini ukiangalia Spurs tayari na wao kama Manchester United leo wako nyumbani wameshinda away, unategemea nini wakiwa nyumbani pale Tottenham Hotspur Stadium? Maana yake wana wepesi katika game na ushindi. Hilo ni eneo ambalo nawatazama, sina wasiwasi nao.